Natalie Akinyi, Natalie Akinyi, Natalie Akinyi. Scoreboard.
Game imeisha Ayubu. Game imeisha. Game imeisha Ayubu, na ubingwa unakwenda kwa timu ya Alexandria, timu kutoka Misri, na wamecheza game nzuri sana. Kota mbili za mwanzo unaona ni kama walikuwa wamezidiwa baada ya KPA kuanza kwa energy kubwa, lakini kwenye kota ya tatu na kota ya mwisho ya nne unaona KPA energy yao ilipungua na wakazidiwa maarifa na timu ya Alexandria kutoka Misri, na unaona mchezo wote ukageuka kwa upande wa Alexandria. Unaona pale makocha wanapongezana jinsi gani mchezo umekwenda na wanapeperusha pale bendera yao wanaiweka chini. La ya ushindi bwana, la ya ushindi. Na hii ni timu ambayo imekuja kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya FIBA Zone 5 kwa mwaka huu, na wamekuja hawajapoteza mchezo hata mmoja. Walishinda michezo yao mitatu ya mwanzo na wakashinda mchezo wa nusu fainali, na leo hii wameshinda mchezo wa fainali. Hawa ndo mabingwa wa FIBA Zone 5 Women Championship 2022, na timu kutoka Misri imecheza vizuri sana. Tayari pale vinasogezwa vitu kwa ajili ya kuweka mambo sawa, kuwatangaza mabingwa hawa. Na timu kutoka KPA kule Kenya bado wanaonekana kuwa na huzuni pale. Huzuni imewatawala usoni mwao, waonekani kuwa na furaha baada ya kupoteza mchezo wa fainali. Hawa ni mabingwa watetezi, wamevuliwa ubingwa na timu ya Alexandria kutoka Misri, na hii timu ya KPA ndio timu ambayo imechukua ubingwa wa michuano hii mara nyingi zaidi, mara 16, na wamefungwa na timu ya Alexandria kutoka Misri. Inaonyesha jinsi gani timu ya Alexandria iko bora na imewekeza vizuri na wamefanya vizuri sana Alexandria toka michuano imeanza. Mwalimu pale anachukua video kwa ajili ya kuwatumia kule nyumbani Misri kuwaonyesha sasa tumekuwa mabingwa wa FIBA Zone 5 Women Championship kwa upande wa wanawake mwaka 2022. Bango linawekwa pale kwa ajili ya mazungumzo na mahojiano mbalimbali. Namuona pale Lwaibula Balongo anaelekeza maelekezo pale. Game imekuwa nzuri sana na hii ilikuwa ni fainali ya FIBA Zone 5 Women Championship na mabingwa ni klabu ya Alexandria Sportive kutoka nchini Misri. Wamekuwa na game nzuri sana toka mashindano yanaanza mpaka sasa hivi, na unaona pale jinsi gani wanapongezana. Ile ni furaha ya ushindi inaendelea pale, wanapongezana vizuri sana baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wa leo. Furahi mtazamaji wa TV3, kama umeangalia mashindano haya toka mwanzo mpaka sasa hivi, naamini kuna kitu ambacho umejifunza na kuna kitu ambacho umekijua kuhusiana na mchezo wa kikapu. Mchezo wa kikapu ni mchezo mzuri sana, ni mchezo ambao una watu wengi na watoto wa kike kama hivi umewaona mashindano yao yamekuwa.